Ukimuuliza ni kitu gani ambayo amefanya, hakuna. Hawezi kukuonyesha kwamba bwana, mimi hii 20,000 nimeweza kuizalisha kwa hili na hili. Huyu ni mpumbavu. Mpumbavu huwezi kumsaidia. Lakini nataka leo tuzungumze vile wewe unaweza kutumia muda wako vizuri na marafiki ambao wanaweza kukusaidia. Sasa kwa nini nimesema kwamba 90% ya maisha yangu yako mikononi mwa marafiki? Ni kwa sababu nilikuwa nikijitazama sana katika huu muda mfupi ambao nimeishi katika hii dunia. Ni akina nani ambao nina interact na wao sana? 90% ya maisha ya mwanadamu yako kwa interaction, socialization. Hapo ndio nataka tuzungumzie. 90% yako kwa interaction, socialization. Waswahili wanasema maisha ya utangamano, eh? Ni akina nani ambao unatangamana nao sana? Haya masaa 24 ambayo tumepewa na Mungu, sote tumepewa muda sawa, masaa ni yale yale. Hakuna mtu ambaye anaweza kulalamika kwamba oh, mimi Mungu alinipatia masaa kidogo akampatia mtu fulani masaa zaidi. Hapana, sisi wote tulipokuja hapa duniani tuko na masaa 24. Masaa 12 ni masaa ya mchana, masaa 12 ni masaa ya usiku. Sote tunatumia hayo masaa hayo hayo. Kwa hivyo yule ambaye ameweza kufanikiwa inategemea ni ameyatumia haya masaa yake 24 kuyafanyia nini, eh? Na ameyatumia na nani, lakini muda ni ule ule. Kwa hivyo 90% ya maisha yetu imo ndani ya vile tunavyotumia masaa haya na vile na kwa wale ambao tunatumia nao haya masaa. Una interact na akina nani? Nataka kwanza uweze kujiuliza hilo swali, una interact na akina nani? Mara hivi sasa tunavyoishi katika huu ulimwengu wa kidijitali basi tunaishi maisha ya interaction, na kama utakubaliana na mimi, si kama zamani tuna interact na wao ama tunaotangamana na wao, hawa si ndugu zetu. Tunaotangamana na wao muda mwingi huwa si ndugu zetu, huwa si baba zetu, huwa si mama zetu, yaani si wazazi wetu, si mababu zetu. Wengi wetu mababu zetu hata hawana hizi simu zetu tunazotumia, hawana hivi vifaa tunavyotumia leo vya kidijitali. Hawa watu si makazi zetu wa karibu sana ambao wanaweza kutushauri. Hawa watu huwa tunawaepa mostly, hawa huwa tunawablock tukijua kwamba hawa wanaweza kutupatia ushauri ambao ni wa kimaisha, tunawablock. Kwa hivyo kuna watu ambao tunawapatia muda na hawa ni marafiki zetu. Ndio maana nimekuambia 90% ya maisha yako ukitathmini vizuri yako mikononi mwa marafiki zako. Sasa jiulize wewe una marafiki wangapi kuanzia saa hii, na ni marafiki wangapi kati ya hawa marafiki zako ambao wana mwelekeo wa kueleweka, ne? Wanaweza kukusaidia saa hii, kwa sababu marafiki zetu wengi tunawapata kwa hizi social media. Ukienda kwa Facebook naona pale mtu ako na marafiki zaidi ya 3,000, marafiki zaidi ya 3,000. Wengine tumeenda mpaka sasa tumefika ile limit ya mwisho maximum 5,000 Facebook friends tuko nao pale ndani, na tumeambiwa kwamba hatuwezi kuinvite ama kuaccept any request tena kwa any other friend kwa sababu tumefika maximum. Lakini hebu pitia ile listi ya wale marafiki 5,000, ni marafiki wangapi ambao wako pale ni wa maana kwako? Nataka ujiulize hapo, maana leo nataka tuweze kuenda tena kwa zile Facebook pages na hizo social media pages to delete mmoja baada ya mwingine. Usiwahi ruhusu rafiki ambaye hakufai, eh? Nimeshawaingia kwa Facebook pale nyuma mimi, kwa sababu nilikuwa natafuta tu marafiki wa kawaida kwa Facebook page yangu ili niweze kuwa na marafiki wengi. Alafu nimegundua mtu amenitumia friend request, eh? Alafu ninaikubali. The next day nikishakubali tu ananitumia link pale, Oh, like page yetu sijui ya pornography nini, tuweze kushirikiana pale, nikutumie video za nikiwa uchi, haya tufanye mapenzi nikiwa uchi, nikusatisfy, mambo mazito mazito. Sasa nikashangaa huyu rafiki huyu atanipeleka wapi? Huyu ni rafiki wa namna gani? So hapa nikikwambia kwamba 90% ya maisha yako imebebwa na marafiki zako, nataka unielewe sana. Nimesha wa invite, nimeshakuwa nao marafiki kama hao.
Natumiwa sasa picha ambazo ni za ajabu, za kushangaza kwa Facebook page yangu pale, naangalia hivi na nikiangalia wale marafiki ambao niko nao kwa hii page 5,000, ni wengi kweli, lakini ni wangapi ambao wanaweza wakanisaidia kuweza kufikia yale malengo yangu katika maisha? Ni wangapi? Sasa hiyo ni Facebook. Nimetoka hapo nimekuja WhatsApp. Nataka kuwa na marafiki zangu hapa kwa WhatsApp. Nimeweza kuadi wale mabesti zangu wote pale, niko na marafiki wengi. Lakini sasa kati ya hawa marafiki ni wangapi ambao wanaweza wakanisaidia? Nikipitia status zao hapa ziko zinaweza zikanijenga, nikaona kwamba hapa okay, ni kweli baadaye hawa wanaweza kunipeleka pale mahali mimi ninaweza enda. Nimewapatia muda, nimewapatia 90% ya maisha yangu iko katika mikono ya marafiki zangu, nipende nisipende. Maana nikiingia WhatsApp mimi sichati na baba yangu, sichati na mama yangu, sichati na ndugu yangu. Ndugu yangu atanitafuta tu siku moja. Zamani hao watu ulikuwa unatakiwa uweze kuwa na muda nao ili kwamba waweze kukupatia ushauri mzuri wa maisha kwamba mwanangu, hivi ili unaloifanya si nzuri. Lakini saa hii hata wewe nikikuuliza ni lini ambapo uliweza kumsalimia mama, ni lini ambapo uliweza kumsalimia baba, ni lini uliweza kumsalimia brother, Ni lini hapo? Unaweza, wengine tuko hapa tuko na mwezi mzima hatuja kuwa na huu muda wa kuweza kusalimiana na hawa watu, ama hatuna huu muda wa kuweza kuwauliza nimekwama hapa nifanyeje. Ninakuwa YouTube mpaka saa 8 usiku, siwezi nikalala muda wa saa 5 5 hapo. Nakuwa huko kwa Facebook, nakuwa WhatsApp mpaka saa 8 usiku, Nalala tu masaa 2 peke yake ndio najipea usingizi. Asubuhi nimeamka, simu yangu hii 24/7 iko online. Kwa hivyo ukishani text tu online mimi nishaona na nishakujibu. Kwa hivyo niko na muda na marafiki sana online niko na muda sana na marafiki. 90% ya maisha yangu wameyabeba hao. Lakini je, hawa marafiki hawa, conversation yangu mimi na wao inahusu nini? Hapo ndipo ambapo nataka tuweze kujadiliana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba nitakapoenenda pamoja na wenye hekima, hata mimi nitakuwa na hekima. Lakini nikiwa rafiki wa wapumbavu, basi nitaumia. Na mimi sitaki mimi niumie na sitaki wewe uumie. Nataka sasa ujiulize, rafiki zako ni akina nani? Utakapokuwa na marafiki wa kueleweka, automatically utafanikiwa. Rafiki yule ambaye anakwambia nilikuwa nataka tukutane leo tuweze kujadili kuhusu business fulani hivi, kwa sababu naona haya maisha na huu uchumi pale umefika, pasipo kujadili vile tunaweza endeleza biashara, mimi naona hatutaweza kufanikiwa. Kazi yenyewe ndugu yangu hakuna. Mimi na wewe tunaweza shirikiana vipi? Nakumbuka siku moja mimi nilipokuwa nataka kuanzisha hii BrainsView, niliweza kutafuta rafiki. Hii BrainsView yenyewe si title ambayo mimi niliweza kuitoa, ni rafiki yangu aliweza kunipatia. Mimi niliweza kusuggest zangu pale, lakini hazikuweza kukubaliwa. Kwa hivyo kuna ile ambayo rafiki yangu aliweza kuisuggest, sema hii basi tuweze kuipatia jina itwe BrainsView Digital Learning. Nikasema na hiyo inakaa jina mzuri. Na baada ya kuweza kudigest pale, tukiwa tumeitana kwa hoteli fulani, tukaweza kukubaliana hii ni jina ambayo inaweza kutufaa, so tukaiapprove hii jina kutoka kwa rafiki yangu. Na hii idea nilishare na rafiki zangu kwamba mimi niko na hivi na hivi, unaona vipi tuweze kufanya hivi bwana? Akasema bwana, unaona hiyo idea unakuja nayo ni idea mzuri, naweza tukaitengeneza hiyo na tukaianzisha na tukasaidiana, kwa sababu haya maisha lazima tusaidiane na wenzetu. Kwa hivyo watu ambao ukikaa na wao mnaweza kuplani vitu, mtu ambaye anaona baadaye kwamba tunaweza tukafika mahali fulani, huyo ndiye mtu ambaye nataka umtafute leo. Baada ya hili somo, uende ukakae ukague wale marafiki zako mmoja baada ya mwingine. Rafiki yeyote ambaye si wa maana usiweze kumruhusu katika maisha yako. Rafiki ambaye ni wa kukupoteza, huu muda anaotumia, huu muda anaotumia na muda haurudi. Dakika moja ambayo imepita, wewe huna uwezo wa kuireverse. Kwa hivyo kila dakika ambayo unaitumia lazima ujue umeitumia na nani na kwa malengo gani. Mimi nampenda sana Dr. William Ruto, rais wetu wa Kenya. Hebu muangalie vizuri sana mahali pale ametoka na mahali pale amefika. Lakini nilikuwa ninasoma historia yake mahali fulani, alipotoka kule kijijini Sugoi, aliweza kwenda wapi? Alipotoka kule aliweza kumtafuta mzee Daniel Arap Moi Na akaweza kumshika urafiki yule mzee. Rafiki yako si lazima awe mtu wa umri wako. Rafiki yako anaweza kuwa hata mtu ambaye amekuzidi umri. Mimi niko na marafiki ambao wamenizidi umri, lakini ni marafiki zangu. Ninaweza kuwauliza ushauri, hapa nimefika hapa, jamani, nimekwama, nifanyeje? Wananipatia ushauri. Kwa hivyo rafiki yako si lazima awe age mate wako. Tunajipoteza kwa sababu pia pressure ile ndio inatupoteza. Natafuta marafiki ambao tuko age mate pamoja nao, tunauliza ushauri wao, wao wenyewe hawana experience ya maisha. Kwa hivyo tunapotea kwa sababu ya kukosa ufahamu. Tunahitaji ufahamu kwa watu ambao wamejua ufahamu wa hii dunia. Huyu bwana alipotoka Sugoi alitafuta huyu Daniel Arap Moi. Nilikuwa nasoma historia ya rafiki yangu Ruto. Mimi huyu ni rafiki yangu sana, yeye hanijui, lakini ni rafiki yangu sana kwa sababu huwa ananitia motisha sana katika haya maisha. Yeye alipotoka kule mashambani akaja mjini pale, akaungana na huyu mzee, akapewa uchama ni wa Youth for Kenya na akaongoza vizuri sana. Kila mara alikuwa na huyu rais, kila mara alikuwa ananyenyekea chini ya huyu bwana akiuliza ushauri. Kwa hivyo hata mdogo wake Riggy G pia huyu naye ni mtu ambaye ameweza kuinukia katika mikono ya marehemu Daniel ambaye alikuwa rais wetu wa zamani. Hawa ni watu ambao walitafuta marafiki ambao wataweza kuwasaidia, na kwa kweli ukiwa unawatazama vizuri sana waliweza kuwa nurtured, eh? Waliweza kuwa groomed, wakajengwa, wakaonyeshwa vile maisha yanavyoenda, eh? Na wakaweza kuwasikiliza. Hawakuwa na muda wa kupoteza na marafiki ambao hawawezi waletea faida katika maisha yao. Nikawa naangalia wale watu ambao waliwafuata baadaye hawa mabwana, eh? Watu kama akina Aisha Juma, watu kama akina Nur Comment, watu kama akina Moses Kuria, watu ambao walichagua sasa sisi tutaweza kuwa rafiki wa akina nani? Walikuwa marafiki wakubwa sana hawa mawaziri ambao nimekutajia hapa leo, tumewaona juzi juzi tu hapa. Walikuwa marafiki wakubwa sana hawa wa rais wetu Dr. William Samoei Ruto. Walikuwa marafiki wa karibu wa huyu mtu, wa kufa kupona. Walikubali ya kwamba liwalo liwe, lakini tutaweza kuwa pamoja na huyu bwana, kwa sababu walikuwa wamegundua kitu ambacho kiko pale ndani ya huyu bwana kinaweza kuwapeleka mahali, eh? Kwa hivyo sisi wote tuliona ni kama madudu vule, ni watu ambao wamepoteza mwelekeo, wanatembea nchi nzima hii wakimpigia kampeni. Yaani kuna watu ambao wamejua 90% ya maisha yao imebebwa na marafiki zao. Kwa hivyo katika hali hiyo wanachagua sana yule rafiki ambaye ni wa kuishi naye katika hii dunia. Hakuna kitu kigumu kama kupoteza rafiki. Hiyo mnajua ni ngumu sana. Ndio maana hii unapoishi mahali popote pale, ikifikia muda wa kuwa labda pengine ulikuwa unafanya kazi pale na imefikia wakati umeambiwa kwamba sasa hapa umefutwa kazi ama umepewa transfer, moyo wako huumia sana. Kwa sababu gani? Hakuna mtu mgumu ambaye unaweza achana kama rafiki ambaye hamjakosana. Hiyo ni vigumu sana, ni hali ngumu. Lakini leo nataka tuweze kusaidiana, kwa hivyo utanielewa, maana nataka tufanye practical fulani hapa, na baada ya hii practical naamini kwamba utasaidika. Nataka tufanye hili jambo, na baada ya kufanya hili jambo ndani ya mwezi mmoja, rudi katika YouTube channel hii hii, page hii hii, uweze kuacha komenti yako hapa chini, uniambie therapy hii imefanya kazi kwa kiwango gani. Hii ni operation fulani tunaenda kufanya ili kwamba tuweze kusaidiana. Ninajua ni ngumu, lakini sasa itabidi tufanye hivyo ili tuweze kusaidiana. Hivyo ndivyo mimi nilivyofanya na nikabadilisha maisha yangu kwa kiwango fulani. Nilipunguza vitu ambavyo havifai. Hata Biblia inasema ya kwamba siku ile Bwana Yesu atakaporudi hapa duniani ataweza kupepeta na mbegu itakuwa kando na magugu nayo yatakuwa kando. Kwa hivyo ni lazima uweze kupepeta maisha yako, ujue ni yapi ambayo ni magugu na ni ipi ambayo ni mbegu nzuri, uweke kando ndio uweze kufanikiwa. Hii maisha ni kama vile njia ya kuingia mbinguni, ni nyembamba. Usipochuja vitu fulani huwezi kufika. Na kitu mojawapo ambayo nataka uichuje siku ya leo ni marafiki ambao uko nao, marafiki zako uwachuje, uwapepete, uwaweke katika uteo. Leo hii nataka uweze kushirikiana na mimi. Siko hapa ili kwamba niweze kukatizia uhusiano wako na watu fulani, hapana, lakini niko hapa ili kwamba tuweze kusaidiana katika haya maisha. Jua kuna mtu pale atapitia hii video hapa, alafu pengine utamtumia, utashare na yeye, atakuadvise, otherwise atakwambia sasa wewe uko tayari mimi na wewe leo tuachane kwa sababu ya haya mambo ya mitandaoni.
Lakini naomba unisikilize vizuri sana. Hili ni jambo ambalo lishawaisaidia watu, limenisaidia mimi na nataka hata wewe likusaidie. Weka rafiki yako katika mizani hii ya somo la leo. Ikiwa haqualify katika hili somo la leo, tafadhali usiweze kuwa na mtu ambaye hana hekima, mtu mpumbavu. Utaumia, mwisho wa siku ni wewe utakayeumia. Kwa hivyo nataka uweze kuchukua simu yako popote pale ulipo, uweze kuingia kwa Facebook page yako, angalia friends ambao uko nao angalia marafiki ambao uko nao ni wangapi pale. Chagua mmoja baada ya mwingine, ni yupi ambaye ana faida. Wengine wako pale hawakomenti, hawafanyi lolote katika Facebook page yako, hawachati na wewe, wako pale tu ili kwamba ujulikane kwamba una marafiki wengi, na ni wale wale hapa na pale wanakutumia links ambazo ni zingine ni za ukora, zingine ni za kuharibu maadili yako. Ni wale wale na umewabeba, uko nao tu. Na funny enough, akishakutumia ile link lazima utabonyeza, zingine si mzuri. Siku nyingine hapa nitakuja nikufundishe juu ya cyber security, vile unaweza jilinda katika haya maisha ya leo. Huu nilikwambia ni ulimwengu wa kidijitali, lazima ujue utaishi vipi ndio maana uweze kufanikiwa. Si rafiki yeyote tu unamuinvite ama unaweza kuaccept friend request yake Facebook. Si marafiki wote hawa ambao ni wazuri, wengine ni wa kukuharibu wewe. Mzazi wako yuko mbali sana na wewe, hawezi jua mtu ambaye una spend na wewe muda wako mwingi ni nani. Ndio sababu mara nyingi tunakuta kwamba wazazi wanashtushwa na tabia fulani ambazo zinachipuka kwa watoto wao. Mimi nimeshawahi kuwa mwalimu, na pale shuleni tulikuja tukafukuza mtoto tukamwambia alete mzazi kwa sababu ametenda kitendo ambacho ni cha ajabu. Na yule mzazi alipofika pale, jambo la kwanza aliweza kudefend mtoto wake, akasema hapana, huyu mtoto wangu nimeshawahi kuishi na yeye, hajawahi fanya kitendo kama hiki. Walimu mnamuonea, eh? Kwa hivyo ikawa ni shida pale, kwa sababu mwalimu anaonekana muongo, mtoto ndo anaonekana mkweli. Zile tabia mzazi ajua amezipata wapi huyu mtoto wake. Lakini huyu mtoto ikifika usiku, hata kama ako nyumbani, akijifunika ile blanketi, anawakisha sasa simu, anaingia kwa ile mitandao ya kijamii. Sasa anaanza kuingia kwa mtandao huu baada ya mwingine, na hajui, hawezi kumonitor kitu ambacho huyu anafanya. Hakuna mtu ambaye anajua anafanya nini. Na kijana mmoja nilikuwa namwangalia YouTube, mtoto mdogo wa miaka 15, na huyo alikuwa anaweza kusema kwamba mimi nashukuru maana wazazi wangu wana monitor mpaka kwa social media, wanataka kujua ni akina nani ambao ninatangamana nao kule. Na hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu hii dunia ya leo ambayo tunaishi, huu ulimwengu ambao tunaishi leo, tunaishi katika ulimwengu wa kidijitali ambao wazazi wetu wengi hawawezi kutufuatilia kule. Ni mimi na wewe mwenyewe tuweze kujua ni jinsi gani tutakavyoishi pale. Kwa muda huu mfupi nataka tusaidiane mimi na wewe. Chukua simu yako, nenda katika mitandao yako ya kijamii, Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok, hiyo mitandao yote ya kijamii ambayo wewe unaitumia. Nenda pale, angalia wale watu ambao una interact na wao pale, eh? Wengine najua hujawahi kutana na wao, lakini ni marafiki zako wakubwa hawa. Hawa watu wana shape yale maisha yako, upende usipende, hawa watu ndio wamebeba tabia ya maisha yako. Kuna mstari fulani hapa nilikuwa ninasoma Korintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 33 pale. Kwa lugha ya Kiingereza huu mstari unasema, do not be misled, bad company corrupts good character. Any bad company will corrupt your good character. Kwa hivyo usidanganyike kwamba eti marafiki ni marafiki tu na hakuna mtu anaweza kupangia marafiki zako. Nataka nikwambie hapa, kulingana na huu ulimwengu ambao tunaishi sasa hivi, ni kweli hakuna mtu ambaye anaweza kupangia marafiki zako. Lakini now it's upon you, ni wewe sasa ujue ni rafiki yupi ambaye anaweza kukusaidia, kwa sababu usidanganyike. Marafiki wabaya wao watakuletea tabia mbaya. Hiyo ni ukweli kabisa. Kwa hivyo nataka uingie Facebook, angalia wale marafiki uko nao pale ni wangapi. Alafu sasa uanze mmoja baada ya mwingine. Rafiki yeyote ambaye hadi value katika maisha yako mtoe leo. Asilale katika listi ya marafiki zako, na akiendelea kukusumbua block. Haijaandikwa mahali popote kwamba ukiblock mtu ni dhambi. Haijaandikwa mahali popote kwamba ukidelete urafiki na mtu fulani ni dhambi. Kama mtu hakusaidii, delete that person. Tafuta mtu ambaye anakusaidia katika maisha. Wewe unataka kuwa nani?
Wewe unataka uende wapi? Unaelekea wapi? Angalia pale ambapo unatamanio, your vision, maono yako ni gani katika maisha. Tafuta marafiki kama hao, waweke katika Facebook page yako, chati na wao, kesha na wao, jaribu kujadiliana na wao, fanya appointment na wao, endeni kwa date na wao. Hawa ni watu ambao wataweza kukufaidisha. Wachana na watu ambao kazi yao muda mwingi wanataka kukupotezea muda, na hawa marafiki kama hawa hawataki hata uongee na mtu mwingine. Dakika kidogo ukisha tulia, haujajibu message yako, amekuja juu amekupigia, mbona hujibu message yangu? Kuna lipi la maana ambalo unaongea? Umetoka pale umeenda WhatsApp, umeangalia, rafiki yangu fulani amezungumza na mimi hapa, ngoja ni mreply, ameshapiga tayari simu. Kwa nini hushiki simu yangu? Kwa nini hujibu message zangu? Lakini kuna lipi ambalo tunaongea? Jiulize. Kama hakuna jambo la maana, wachana na yeye. Nenda kwa watu ambao wanaweza kukusaidia kufika mahali. Sasa ingia kwa Facebook, ingia kwa WhatsApp, ingia kwa Instagram, ingia kwa Twitter. Angalia ni watu gani ambao una interact na wao pale. Watu ambao hawakusaidii usilale na wao leo. Weza kuwatoa, wa delete. Tafuta watu ambao wanaweza kukusaidia kwa future yako. Wewe kama ni mwana biashara, tafuta wanabiashara ambao watakutia moyo, waulize utafanya maarifa gani ili kwamba uweze kuendeleza biashara yako. Ni mtu ambaye unataka kuendeleza masomo yako, tafuta watu ambao wanaweza kukusaidia. Uko na shida kwa somo fulani, uko na shida kwa area fulani, kwa career fulani, kwa kozi fulani, tafuta watu ambao wameshafanikiwa wakusaidie. Wewe ni mtu ambaye unatafuta kazi na muda wako mwingi unaomaliza na watu ambao hawana siku ambao wanafikiria kupata kazi. Wewe unadhani utafanikiwa kweli? Wewe unadhani kwamba hao watu watakupeleka mahali? Huyu mtu ako idle throughout. Mimi wanaambia watu, ukiona mtu ambaye kila wakati anapatikana, huyo mtu hana kazi ya kufanya. Tafuta mtu ambaye ana kazi ya kufanya. Rafiki mzuri ni yule ambaye unaweza kumtafuta alafu akamwambia nilikuwa busy kidogo, naomba tuongee baadaye. Hao ndio marafiki ambao unafaa kuwatafuta na iwe haikuumi. Ukiona rafiki ambaye wewe ukimwambia naomba tuongee baadaye, anakuambia una maneno yako mengine, huyo si rafiki anaweza kukupeleka mahali popote. Hakuna kitu mnaongea cha maana, unamwambia tafadhali niko mahali busy kidogo, anakuambia kwani unafanya nini hapo? Kwani huwezi ongea na mimi? Huyo si rafiki mnaweza pelekana mahali popote. Tafuta rafiki ambaye ako busy pia na yeye na mambo ya maisha, ambaye mnaweza kupanga mambo ya maisha, mnaweza kuendeleza biashara zenu vipi, mnaweza kuendeleza urafiki wenu vipi, masomo yenu vipi, mtatafutaje kutoka katika hilo dimbwi la umaskini. Huyo ndio mtu ambaye mnafaa kuwa na yeye. Nyinyi ni vijana ambao hamjaajiriwa, mtatafuta vipi ajira ambayo hata nyinyi baadaye mtaweza ajiri wengine? Huyo ndio rafiki ambaye unafaa kumtafuta. Na kama ni marafiki wa relationship, mambo na love relationship si mbaya, lakini tafuta mtu ambaye ako na malengo ya baadaye. Ukimwangalia hivi anaangalia baadaye, anataka uwe nani, kwa sababu anahitaji kuishi na wewe, labda vile anahitaji wewe pia nawe ufanikiwe. Hao ndio marafiki ambao unafaa kuwa nao. Je, YouTube uangalie vitu ambavyo vitakusaidia. Leo usilale kabla haujadelete watu ambao ni useless katika phone book yako. Usikuwe na watu ambao hawakusaidii. Mtu yeyote ambaye hakusaidii, kazi yake ni kukuharibia maisha, mtoe. Na baada ya kufanya hivyo, rudi hapa baada ya mwezi mmoja, kuja ucomment, kuja uniambie baada ya kufanya hivyo wale ambao ulibaki nao walikusaidia vipi. Nataka nikuhakikishie ya kwamba utakuwa uko mahali mbali sana katika maisha yako.